Mungu anaangalia nia yako, na baada ya kuona ya kwamba umesikia ujumbe wake, ndipo anakuita. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, ukigeuka kwa ajili ya kumfuata Bwana, Bwana ndipo atafungulia mibaraka katika maisha yako. Wengi tumeshindwa kupata uzoefu kamili wa Mungu kwa sababu maisha yetu kwa Mungu yako nusu na kwa shetani yako namna gani? Yako nusu nusu. Mungu hachanganywi. Mungu hachanganywi. Ukisoma Mithali sura ya 10 aya ya 22, neno la Mungu linasema, Mithali 10 aya ya 22, baraka ya Bwana hutajirisha. Bwana asifiwe. Wala hachanganyi huzuni nayo. Wapendwa, baraka za Bwana zinatajirisha, ndani yake hakuna majuto. Baraka za Bwana zina furaha ndani yake, ndani yake hakuna masikitiko. Baraka ambazo Mungu anatupatia zinakuwa na majuto kwa sababu sisi hatujajitoa kikamilifu kwa nani? Kwa Mungu. Nami mchana wa leo nataka kukuambia geuka ili Mungu akuite. Bwana asifiwe. Geuka ili Bwana abariki kazi zako. Geuka ili Bwana aone ibada yako. Geuka ili Bwana aone familia yako. Geuka ili Bwana azungumze na wewe. Bwana asifiwe. Geuka. Unapokuja mbele za Bwana unakuja ukiwa na namna gani? Je, unakuja na misimamo yako? Unakuja na maelekezo yako? Au umeufungua moyo wako Bwana azungumze na wewe?